Kuna nabii anayeelezwa na Mungu hanipelekee taarifa hizi zitamke ziseme, na kuna nabii anayejiongelea anayoyataka ayafurahie, hayo hayatimiagi, ni mapenzi yake. Alafu kuna nabii wa kubashiri kwa wale mnaopenda kwenda kwa waganga, mimi nitakuwa ndani na kutamkia tata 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 uongo sawa sawa na fikra yako, wala ufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika vitabu vitakatifu, manabii walikuwa wakisema kitu kinatimia. Nikuulize, ni jambo gani sijasi nimeambiwa na Mungu ambalo hata kwenye Biblia lipo halijatokea? Niliwaambia ndege vichwa vikawasha kweli. Niliwaambia shule watu watakuja kusomaga bure, hamuoni? Miaka 5 leo 2019. Si ndio? Mungu ndiye aliniambia, huyo huyo sasa niambia, ameniambia lingine. Lakini hili naona watu kama vichwa vinawasha. Vichwa vinafanyaje? Ni kwa ajili ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 11 Ijumaa nikiwa madhabahuni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio mrefu katika nchi hii, na hivi tayari leo hii natokea juzi, sasa hivi mambo yameshakamilika katika ulimwengu wa roho kuhusu swala la umeme. Umeme utakwenda kuwa bure. Yeah! Umeme unakwenda kuwa bure katika nchi hii. Itakuwaje wewe usijiulize. Lakini naomba nirudie, watakaolipia umeme watakuwa ni wenye viwanda, wafanyabiashara, maofisi, lakini wale wa home utakuwa uchajiwi hata luku, ni free. Pigia makofi Bwana Yesu. Mungu akisema amesema. Nobody can say no. Hallelujah. Rudi yote unashangaa limeuma. Limestua vichwa. Hilo bado. Na sasa hivi ameniambia shule za serikali darasa la kwanza mpaka la saba na sekondari watakuwa wamepewa usafiri wa kuwapeleka wale wanafunzi wa day. Shangilia Bwana Yesu. Mungu amesema na nimelifikisha. Haleluya. Hii ni Edeni. Mungu anataka watoto wakae. Hata wamasikini sasa watakaa kwenye basi. Haleluya. Usijiulize inakuwaje. Niliwaambia hata walilipa madeni ya pesa watazileta. Haijaletwa. Nimesema hapa hapa au sio? Mungu huyo akasema haleluya. Haya, na maji ya kunywa atakuja kuwa free. Lakini sikiliza, sikiliza, wanaonyeshea watalipia, wanaofanya biashara watalipia, wale wanaokaa home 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 home. Shangilia Mungu, pigia makofi. Amesema asante Mungu, mpaka Zanzibar kote. Haleluya. Tukuze Mungu, piga makofi. Umeme bure, umeme bure, umeme bure, maji bure, usafiri shule. Bwana apokea sifa na utukufu. Shangilia Bwana. Hii ni Edeni. Edeni inakuwaje? Anaanza. Haleluya. Hata kama siko serikalini, Mungu yupo ananiambia sasa ameshafanya hivi. Kwa hiyo ninawapa taarifa, tutaona.
Inakuja eti kwenye shule za serikali. Hata wale wasioenda shule watafuatwa ti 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 ti. Hii ni nchi ya Mungu, kuna jambo la kusudi lake. Sasa usishangae shetani aitakaga nchi hiyo, anajua kwenye ulimwengu wa roho inakuwa Eden. Kwa hiyo anatafuta wachawi, wanaharibu, wanapindua. Ole wao, ole wao, yani upanga unapita juu. Bwana Yesu asifiwe. Mengine ni yangu kwa utukufu yake. Mungu ibariki Tanzania. Watoto wenu wanaenda kupanda mabasi. Haleluya. Mbona unashangaa? Mwambie Mungu asante. Hatua kwa hatua. Ya nyuma tayari yametokea, si ndio? Sasa ni haya. Pigieni Yesu makofi. Haleluya. Mshangilie. Msimame. Ni kwa neema. Ni kwa neema. Hapa hamna nabii kilaza hapa. Hamna kukopi na kupesti. Zirushwe kila mahali. Ndiyo, ni tayari naamini, ninajua. Baba tayari. Mungu amefurahi, mbingu imefurahi. Nasikia raha tu. Nasikia raha tu. Na wewe simama, sikia raha tu.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no.
Jesus
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no.
Jesus.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Jesus.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Hallelujah. Hallelujah. Naomba mkae. Nasikia mbingu zikisema, mbona mnajidharau sana? Msiangalie mnasali kwenye banda. Tazameni mambo makubwa ameweza kuyafanya kupitia kinywa hapa katika nchi. Je, jengo ni nini kwake? Wapi? Mbona wengine kuna majengo makubwa havijatokea vitu hivi madhabahuni mwao? Mbona unajidharau? Mbona unajidharau? Mbona mnajiona vipi? Usijidharau, usijidharau, usijidharau. Nikuulize, shule zilitamkiwa hapa, Watanzania wana amani na furaha. Walioiba pesa imetamkiwa hapa, hamuoni? Au kuna mahali pengine ilitamkwa? Mandege yanakuja mpaka hivi, hamshangai? Imetamkiwa hapa. Achana na baraka unazozipata, imetamkiwa hapa kupitia nabii wake huyu, si ndio? Sasa wewe ni baba yangu, kwa nini unajidharau? Hapana, hapana. Usiangalie banda. Hata Yesu alizaliwa horini, lakini palitoka kitu, palitoka kitu. Nilimwambia dunia nzima itakuja hapa. Ni kweli, msijiangalie mlivyo. Mungu ana mpango, ana mpango nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, usione wanakamatwa huko kwenye madini. Uchawi walikuwa wakamatwa, ni hapa, ni hapa. Wengine wanasema nini, amechanganyikiwa. Leo wanasema ni kweli. Wewe muangalie Mungu, usiangalie kusitasita. Usiangalie kusitasita. Haya ni mambo makubwa sana. Umeme bure, maji bure.